Ninakusalimu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Adelante. Bwana Yesu asifiwe. Ninayezungumza nawe ni Mchungaji Nashon Lameki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na kwa siku ya leo mpendwa, ninakualika katika kujifunza neno la Mungu ambalo linaweza kuwa faraja na tumaini kwetu katika kipindi hiki cha ulimwengu ulioharibika. Katika kipindi cha mateso, katika kipindi cha hofu, katika kipindi cha magonjwa, tunaweza kupata salama na faraja kwa neno la Mungu. Na kwa siku ya leo nikualike, tutajifunza ama tujifunze katika kitabu cha Waamuzi na ile sura ya 15 na lile fungu la 19. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Eniakole, napo paa katika Lehi hata hivi leo. Na fungu la 20 linasema, naye akawa mwamuzi wa Israeli katika siku za Wafilisti muda wa miaka 20. Bwana na alibariki neno lake takatifu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nikukaribishe tuweze kuomba pamoja. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa wema na upendo wako kwetu. Unakubali tujifunze na kuisikia sauti yako. Tafadhali zungumza nasi tena. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi atusaidie mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji kulielewa na kisha tumuone Yesu Kristo katika neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho kinajenga teolojia ya Mkristo. Kwa nini inabeba teolojia ya Mkristo? Kwa maana kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho kinaandikwa na mtumishi wa Mungu Samueli, ambaye anaelezea habari ya maisha ya wana wa Israeli kama taifa takatifu, watu wa Mungu walioitwa wapate kuitangaza nuru na kweli yake kwa ulimwengu usiomjua Mungu bado. Kitabu cha Waamuzi kinaandika habari ya kwamba wana wa Israeli walikuwa na kiongozi wao ambaye ni Yoshua. Yoshua ndiye aliyekuwa kiongozi baada ya kiongozi Musa kumaliza kazi yake. Yoshua anawaongoza wana wa Israeli, wanaingia katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi baba zao Ibrahimu na Isaka na Yakobo ya kwamba atawapatia pamoja na watoto wao. Nchi ambayo Mungu alikuwa amesema nchi ile ni njema, maana imejaa maziwa pamoja na asali. Oh, katika ahadi hii liko neno la matumaini hapa ya kwamba kumbe wale wanaomwamini na kuisikiza sauti ya Mungu wana amani, maana maneno ya Mungu siku zote yanatimia. Ahadi za Mungu siku zote zinatimia. Kama Mungu amekuahidi jambo, kama Mungu ameahidi katika neno lake, amini, maana ahadi zake na neno lake ni ndio na neno lake ni kweli. Wana wa Israeli wanaingia katika nchi ya Kanaani, kwa maana Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Wanaingia Kanaani. Wanapoingia Kanaani, kwa bahati mbaya Yoshua analala usingizi wa mauti. Analala usingizi wa mauti katika umri wa miaka 110. Anapolala usingizi wa mauti, neno la Mungu linasema taifa la Israeli wakamsahau Mungu baada ya Yoshua kufariki. Mpendwa, je, Mungu unayemwabudu unamwabudu kwa sababu ya kiongozi? Unamwabudu Mungu kwa sababu ya mchungaji? Unamwabudu Mungu kwa sababu ya wazazi? Unamwabudu Mungu ama kwenda kanisani kwa sababu ya mume ama watoto ama kiongozi? Unamwabudu Mungu kwa sababu ya mchungaji unayemwogopa? Nataka nikutie moyo na maneno haya ya kwamba acha kumwabudu Mungu kwa sababu ya kiongozi. Maana viongozi ni wanadamu sawa na mimi na wewe. Viongozi wanakufa, na wanapokufa acha kuweka tumaini lako kwa viongozi, maana sisi sote tutalala, na Yesu Kristo atakapokuwa amekuja, wale ambao wamelala katika Kristo watafufuliwa. Kwa hiyo ni vema tumaini lako na imani yako Uiweke kwa Mungu na si kwa viongozi. Wana wa Israeli wanamsahau Mungu baada ya kiongozi wao kuwa amefariki. Je, wakati wazazi wako walipokuwa hai, ulienda kanisani, ulimcha Mungu sana kwa bidii, ulifanya maombi sana, ulitoa zaka na sadaka sana, ulifunga sana, ulijionyesha unakuwa mtakatifu sana, lakini baada ya kiongozi kufariki ama baada ya wazazi kufariki, umeacha na kusahau. Ninataka nikutie moyo, rejea tena umche Mungu, maana Mungu ni Mungu aliye hai. Wana wa Israeli wanapomsahau Mungu, neno la Bwana linasema si tu kwamba walimsahau Mungu. Kitabu hiki cha Waamuzi kinaandika si tu kwamba walimsahau Mungu baada ya Yoshua kufariki, bali wakashindwa tena kutawala miji ambayo Yoshua kiongozi wao alikuwa amewagawanyia tayari ya kwamba wairithi. Wakaogopa kwa sababu ya uvivu wao. Wakaogopa kwa sababu waliogopa taifa la Wafilisti. Uvivu umekuwa ni tatizo kwa jamii yetu leo. Wako watu Mungu aliahidi kuwabariki. Kitabu cha Torati 28 fungu la kwanza hadi 14, neno la Bwana linasema Mungu amesema wale watakaoisikiza sauti yake watabarikiwa. Lakini leo wako wengi ambao wanajiita waacha Mungu na Wakristo hawakubarikiwa hata kidogo. Wanalifanya neno la Mungu na Mungu mwenyewe kuwa mwongo, wakati Bwana alisema nitabariki kazi za mikono yenu. Leo wako watu wamekaa tu hawafanyi kazi na wanaomba, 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 wanaomba. Mungu asingejibu maombi ya watu wanaokaa tu bila kufanya kazi. Anahitaji tufanye kazi ili atubariki. Wana wa Israeli kwa sababu walikuwa hawana kiongozi wa kuwakumbusha kufanya kazi, wakaogopa. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie nione hitaji na umuhimu wa kufanya kazi. Mungu akiwaangalia wana wa Israeli, taifa ambalo alikuwa ameahidi ya kwamba angewapatia nchi ya Kanaani kuimiliki, wakabaki wakawaacha Wakanaani waingie kwao na kutoka kwao. Wakanaani ambao ni Wafilisti hawa wakageuka kuwa maadui wakubwa wa Israeli, wakawapiga Israeli, wakawapiga Israeli, wakawapiga Israeli. Si tu kuwapiga, bali wakaanza kuwafundisha habari ya kuabudu miungu yao, miungu ya Kikanaani ambayo ni mungu Bahali, Ashtaroth, pamoja na mungu Dagon. Wana wa Israeli taratibu wakamsahau Mungu, taratibu wakamsahau Mungu. Unapo acha kumcha Mungu, shetani anakukamata. Unapokuwa unamsahau Bwana, shetani anakupatia kitu kingine cha kufanya. Unapoacha kweli, shetani anakuletea watu ambao watakuongoza katika upotevu. Wana wa Israeli wamewaacha Wakanaani, wamewaacha Wafilisti, na sasa Wafilisti wamegeuka kwao kuwa fimbo, kuwa miiba ya mbavuni katika maisha yao. Wanamsahau Mungu na wanaabudu miungu mingine. Wanapoabudu miungu mingine, Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini mara hii wana wa Israeli wamemsahau Mungu. Mungu anakasirika, na anapokasirika anawacha wana wa Israeli. Wana wa Israeli wawe watumwa tena wa Wafilisti, watu ambao waliahidiwa kubarikiwa, sasa hivi ndiyo wanaishi maisha magumu kupita wengine. Kwa nini? Kwa sababu walimsahau Mungu na wakaacha kujibidisha kulishika neno la Mungu na kufanya kazi, na maisha yao yamekuwa magumu, maana hawakufuata kanuni ya neno la Mungu. Mpendwa unayenitazama, ukimsahau na kumwacha Mungu, mabaya yanakuja. Maana wakalia, Wafilisti wakawatesa, wakawapiga, wakawapiga wana wa Israeli kila wakilima chakula na nafaka zao, Wafilisti walikuja na kuondoka nazo.
Walipokumbuka ya kwamba mabaya haya yametupata ni kwa sababu tumemwacha Bwana, Mungu akasikia kilio chao. Oh mpendwa, yuko Mungu anayesikia kilio chako unapokumbuka ulipokosea. Je, ni wapi ulipokosea? Unapokumbuka ulipokosea, Mungu yuko tayari kukusikiliza na yuko tayari kuleta msaada tena. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamlilia Bwana wakasema, Bwana, hatukuitii sauti yako kwenda kuwapiga wale wa Kanaani. Mungu, tulikuacha kiongozi wetu alipofariki. Mungu, tuliwaacha hawa Wakanaani wa Filisti na sasa wamekuwa adui na wanatupiga na kututumikisha sisi katika kazi ngumu. Mungu, tunaomba utusaidie. Mungu, tunaomba utusamee. Mungu akawainulia mwamuzi. Kwa hiyo kitabu cha Waamuzi kinabeba jina la mtu ambaye ni mwokozi wa taifa la Israeli. Mwamuzi alishiriki ama kuhudumu kama kuhani, mwombezi wa taifa. Pale ambapo Israeli walikosea, huyo mwamuzi kazi yake ilikuwa kuwapatanisha watu, kuwaombea watu kwa Mungu, ili Mungu aiache hasira yake awabariki watu wake. Mungu akawainulia waamuzi, waamuzi wapatao 12 katika vipindi tofauti tofauti vya miaka takriban 350, wakiwaongoza Israeli kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Waamuzi walipokuwa wakifariki, mwamuzi wa kwanza alichaguliwa mwingine, na yeye ambaye alishiriki kama mfalme, lakini pia kama kuhani akiwaombea taifa la Israeli. Na mwamuzi wa mwisho huyu ni Samsoni, ambaye katika sura ya 15 ndiye anayetajwa. Sura hii ya 15 inamtaja Samsoni. Samsoni ni nani? Samsoni ni mwana wa Manoa. Manoa hakuwa na mtoto hapo kabla, mke wake alikuwa ni tasa. Biblia inarekodi ama kuandika baadhi ya wanawake wachache sana katika Biblia walioandikwa waliokuwa hawana uwezo wa kupata watoto. Hana ameandikwa, Elizabeth ameandikwa, lakini pia Rebeka ameandikwa kama mwanamke aliyekuwa tasa asiyekuwa na mtoto. Sara ameandikwa, lakini yule mwanamke Mshunemi pia ameandikwa, na hatimaye mama yake Samsoni ameandikwa pia, ya kwamba familia hii wakaanza kumwomba Mungu, wakamwomba Mungu awapatie mtoto, wakamwomba Mungu awapatie mtoto. Mungu akasikia maombi yao, akamtuma malaika kwenda kupeleka ujumbe ya kwamba amesikia maombi yao na tayari majira ya mwakani atakuwa na mtoto. Mke wake Manoa pamoja na Manoa wanapokea ujumbe huu. Oh, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunapoomba, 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 Mungu anasikia na anaahidi kujibu maombi. Wako malaika ambao kazi yao wako tayari kuleta majibu ya maombi yako. Usiache kuomba. Wengine huomba mara moja na kukata tamaa na kuacha. Lakini kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasemaje? Ombeni bila kukoma. Lakini pia kitabu cha Luka sura ya 18 kinasemaje? Ya kwamba yule mwanamke alimwendea kadhi na kumwambia, nipe haki yangu, nipe haki yangu, nifanyie hukumu ya haki, mimi na mshitaki wangu, nifanyie hukumu ya haki. Yesu Kristo anatuambia tuombe. Wale ambao ni Wakristo, wale ambao ni watoto wa Mungu, leo wanakumbushwa kuomba, kuomba, kuomba. Hata vitu vimetokea wanavyomuomba Bwana, omba. Je, umenyang'anywa haki yako? Omba. Je, unateswa? Omba. Mungu atakupatia ushindi. Na Mungu anampatia majibu ya kwamba atapata mtoto. Na Manoa anamlea mtoto ambaye akiwa tumboni anaambiwa huyu ni mnaziri wa Mungu. Ukimwangalia Samsoni, anafanana kabisa na Yesu Kristo huduma yake. Samsoni jina lake linatolewa katika kitabu, katika lugha ya Kiebrania ambayo Jina lake linajulikana kama Shemesh. Shemesh ni jua, lenye maana ya jua, mwanga mkubwa, mwangaza. Kwa hiyo Samsoni anapozaliwa anaandaliwa, wazazi wake wanamwambia, mwanangu, ukiwa tumboni Mungu alitutumia ujumbe na malaika, wewe ni mwangaza wetu, wewe ni mwangaza wa taifa zima la Wayahudi. Ni nani anayejua ya kwamba mimi pamoja na wewe Mungu aliruhusu tuzaliwe duniani ili tuwe mwangaza? Samsoni anabeba jina la jua lenye maana ya mwanga. Ukisoma katika ile historia ya Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akasema na iwe mianga mikubwa, mwingine utawale wakati wa mchana na wengine utawale wakati wa usiku. Samsoni alikuwa ni mwanga. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 84, Zaburi ya 84 na ule ubeti wa 11, neno la Mungu linasema, mtunga Zaburi anasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Mungu hapa anaelezewa kama mwanga, kama nuru, kama jua. Kwa hiyo Samsoni alibeba jina la Mungu kuja kuangaza kwa taifa hili ambalo lilimsahau Mungu, kwa taifa hili ambalo walimsahau Mungu wakayaacha maagizo yake. Samsoni anakuja kuwa nuru na mwanga wa kuangaza katika giza la kiroho ambalo wana wa Israeli walikuwa wanaliishi. Na anakuwa nuru kwa namna gani? Kwa sababu malaika anatumwa kwa mama yake, na malaika pia huyo huyo anatumwa kwa Mariamu pamoja na Yusufu. Samsoni anazaliwa kuja kuwa mnaziri kwa ajili ya kuwakomboa Israeli mikononi mwa Wafilisti adui zao. Yesu Kristo anazaliwa na Mariamu pamoja na Yusufu, anakuja kuwakomboa wana wa Israeli pamoja na wote tunaoishi katika ulimwengu huu kutoka katika utawala wa adui Shetani na Ibilisi. Lakini pia Samsoni anabeba jina la Mungu ya kwamba yeye ni nuru, anaangaza na kuleta tumaini kwa watu waliochoka. Samsoni akiwa ameanza kuwa mwamuzi, siku moja ndugu zake wakamkamata. Wazee wa mji wapatao 3,000 wakamkamata Samsoni. Wakamwambia, Wafilisti wametujia Samsoni, wanakutafuta. Na kwa kuwa wanakutafuta, wamesema tusipokupeleka watauangamiza mji. Je, haujui Samsoni? Haujui? Haujui ya kwamba wanatutawala Wafilisti? Kila tukilima chakula nafaka zetu wanaziondoa. Haujui? Samsoni, Samsoni, tumekuja kukukamata, kukupeleka kwa Wafilisti. Na Samsoni anawaangalia wale wazee, na mimi ninajiuliza na kusema, hawa walikuwa ni Waebrania. Samsoni alikuwa ni Mwebrania. Kulikuwa na haja gani ya kumkamata Mwebrania mwenzao na kumpeleka kwa adui? Leo katika jamii tunayoishi, wako watu wanatusaliti, wako watu waua ndugu zao, wako watu watendea wengine mabaya. Kwa nini? Kwa ajili tu ya wameahidiwa vitu ama kupata mali ama kupata vyeo. Watu hudiriki hata kuua, hudiriki kuwauza watoto wao ili wajipatie fedha, ili wajipatie utajiri. Hukubali hata kudanganya kwa ajili ya kupandishwa vyeo, hukubali. Wazee hawa wenye heshima wanamchukua Samsoni, wanamuuza, kitu ambacho wengine walifanya vivyo vivyo kwa Yesu, wakimtia mikononi mwa adui zao, Yesu akiuawa pale msalabani. Lakini neno la Mungu linasemaje? Usimtendee ndugu yako lililo baya, wala usimchukie ndugu yako, wala usimuuze ndugu yako, wala usimuue ndugu yako. Neno la Mungu linasema usiue. Tayari wana wa Israeli kwa kuwa walikuwa wamemsahau Mungu, walikuwa tayari hata kumfunga ndugu yao kwa kamba na kumuuza ama kumpeleka kwa adui zao. Na wanapofika, Samsoni anapowaona Wafilisti, Roho wa Mungu akaja kwa nguvu zaidi kwa Samsoni. Samsoni akazikata zile kamba mbili alizokuwa amefungwa zile mpya, na kisha akaangalia pembeni, maana hakuwa na silaha, akaona taya la punda, akalishika mkononi. Wale ambao wanafuatilia vizuri, Samsoni hakuwa tu mtu wa kawaida, bali alikuwa na uwezo utokao juu wa kimungu, maana Mungu roho yake ilikaa ndani ya Samsoni. Wale ambao wana roho wa Mungu wana uwezo usiokuwa wa kawaida. Wale ambao wana roho wa Mungu wanashinda hata katika vita ya kiroho. Wale wenye roho wa Mungu hawataogopa hata pale adui hajapojiinua, maana wanajua roho wa Mungu yu ndani yangu, naye Bwana ni mshindi siku zote. Samsoni akashika lile taya na kuwapiga adui zake, na kuwapiga adui zake. Wafilisti waliokuja na silaha, Wafilisti waliokuja na miungu yao wakisifu, Wafilisti waliokuja wakitumaini ya kwamba wangemwangamiza Samsoni, lakini ikawa tofauti, Samsoni akawashinda. Ninapenda kuisoma ile Torati ya 30 na lile fungu la 32. Mtazamaji, unaweza kusoma pamoja nami Torati sura ile ya 30 na lile fungu la 32. Torati 32 na lile fungu la 30. Torati 32 fungu la 30, neno la Bwana linasema, mmoja angefukuzaje watu 1000, wawili wangekimbizaje 10,000? Tayari unabii Musa aliyokuwa ameutoa ulitimia kwa Samsoni. Maana Samsoni kwa taya moja akawapiga Wafilisti 1,000. Akawapiga kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu alimjilia Samsoni. Leo tumelala usingizi wa kiroho. Leo tunaogopa adui zetu. Leo tunaogopa hali za maisha. Leo tunaogopa magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu hajaja katika maisha yetu. Ninakupendekezea mwombe Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Omba ya kwamba Roho wa Bwana aje juu yangu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 fungu la 8 nalo linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu. Roho Mtakatifu anapokuja kwako utaishinda dhambi. Roho wa Mungu anapokuja kwako utashinda uovu. Roho wa Mungu anapokuja kwako, mtazamaji na msikilizaji, utashinda mambo yote yaliyo maovu katika ulimwengu huu. Roho wa Mungu anapokuja kwako, hata mauti hautaiogopa, maana unatumaini Mungu yu pamoja nawe. Na sasa Samsoni baada ya ushindi ule anaona kiu, nguvu zimeondoka, mwili umechoka, na anageuka anamwambia Bwana. Fungu lile la 18, kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Samsoni anakumbuka na kujua ya kwamba uwezo wa kuwapiga Wafilisti haukutoka kwake, ulitoka kwa Mungu. Ni wangapi leo wanajua ya kwamba hivyo walivyo navyo vimetoka kwa Mungu, sio vya kwao? Ni wangapi leo tumejisifia mara nyingi, tumejisifia ya kwamba Bwana, hiki nilicho nacho ninastahili. Samsoni anakumbuka ya kwamba hicho alicho nacho hakikuwa cha kwake, bali ni uwezo wa Mungu uliokuwa juu yake. Anakumbuka ni nani aliyempatia uwezo ili amuombe msaada. Leo tunawatafuta wanadamu kuomba connection. Leo tunawatafuta wanadamu ama viongozi wetu kupata misaada, lakini tunamsahau Mungu. Mungu anataka mimi pamoja na wewe tumtafute kama Samsoni. Samsoni anaomba, Samsoni ananifundisha, Samsoni ananisaidia kutambua ya kwamba kumbe kile Bwana alichonipatia kikienda tofauti katika maisha yangu, ninapaswa kumwomba Mungu. Samsoni hakukaa kimya, alimwomba Mungu. Je, watoto wako ni wakorofi mpendwa? Wameiacha imani? Wameacha kuja kanisani?
Wamemwacha Mungu, anafanya matendo yasiyofaa. Muombe Mungu, waombe. Samsoni alimwomba Mungu, umenipatia wokovu mkubwa namna hii, je, utaacha? Wewe ni mwanafunzi, je, umekwenda shule, chuo, ulisoma mwaka wa kwanza na wa pili na watatu, sasa imeshindikana kumaliza kwa sababu ya ada. Kumbuka ni Mungu aliyekushikilia miaka yote miwili. Muombe Mungu akupatie ada, ukimkumbusha na kumwambia ni wewe ulinileta chuo, tafadhali nipatie ada nimalize masomo yangu. Je, ni kazi? Upo kazini, ni Mungu alikupatia hiyo kazi. Je, kuna changamoto? Muombe Mungu hiyo changamoto kazini kwako aiondoe. Mkumbushe kwa kumwambia ni wewe uliyenipatia kazi hii, tafadhali nipatie ushindi katika changamoto hii. Je, ni ndoa haieleweki, kuna migogoro mingi? Kumbuka hata kama haukuoa kwa utaratibu, lakini mwambie Mungu, ni wewe uliruhusu nioe na kuolewa. Mungu nipatie wokovu, nipatie ushindi katika hili. Je, ni magonjwa? Mwambie Mungu, ni wewe ulinipatia afya wakati ule. Mungu niponye ugonjwa wangu na changamoto niliyo nayo. Kama Mungu alimsikia Samsoni, anashindwa vipi kukusikiliza wewe unapomuomba wakati huu? Mwombe Bwana, waombee watoto wako, mwombe mume wako, omba, maana Bwana ni Mungu mweza wa yote. Na kwa kuwa Samsoni imani yake ilikuwa kwa Mungu, Mungu akatokeza maji katika bonde, mahali ambapo palijulikana tu kama Lehi. Baada ya maji pakabadilika na panaitwa Eneakole, kijito cha muombaji. Unapoomba Mungu anabadilisha, lakini anabadilisha kwanza baada ya kuweka imani yetu kwa Mungu. Ninakupendekezea wakati huu, weka imani yako kwa Mungu. Usifanane na wale watu waliomcha Mungu kwa sababu ya kiongozi wao. Usifanane na wale watu waliokuwa wazembe katika kufanya kazi, kupigana kwa ajili ya kutawala. Usimwache Mungu kwa sababu mambo yamekuwa mabaya, bali mwombe Mungu aletaye ushindi kama Samsoni alivyoshinda. Bwana na akubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina. Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa ajili ya neno lako. Sasa umetupatia wokovu mkubwa wa kulisikiliza neno lako namna hii. Ninaomba umbariki mtazamaji na msikilizaji. Changamoto aliyo nayo uiondoe, lakini zaidi umkumbuke katika ufalme wako wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana na awabariki. Jina langu ni Mchungaji Nashon Lameki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na namba yangu ya simu ni 0715 33 86 00. Bwana na akubariki.